Nipo na Kizinga, mwanachama wa Young Africans. Nataka tupige naye stori mbili tatu kuhusiana na timu yake, lakini pia hususan kuelekea paredi siku ya kesho. Bwana vipi?
Safi, tunashukuru Mungu tuko salama.
Naona umeamua kunukia kwanza maandalizi ya kesho hiyo.
Yeah. Maandalizi ya kesho nashukuru, nimenukia, nimeshapata perfume zangu kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Yes, kwa hiyo tunawaambia na wengine waje wapate perfume kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Kesho ni siku ya paredi bora kabisa kuwahi kutokea ulimwenguni. Aibu utaona wewe usipokuja kuungana na sisi. Paredi la siku ya kesho ni paredi la kihistoria sana. Ni paredi ambalo ataliongoza Mohamed Hussein Tshabalala. Atakuwa ananukia kutoka kwenye duka lake la perfume na sisi wote tutakuwa tunanukia. Kwa hiyo tutapita mtaa wa Msimbazi pale tukiwa tunatoa harufu moja tamu sana. Bwana, huku tumemshika mwali wetu watano mfululizo. Tumemnyanyua namna hii. Basi watu wa Msimbazi pale wakituangalia wanaona donge kweli kweli. Sisi tumenyanyua pale kombe letu la tano mfululizo.
Nyie mnawataka nini wana Msimbazi? Mnapita kesho alafu unakuwa ni ubingwa wenu wa tano mfululizo pale Msimbazi.
Tunawajenga kwa namna yaani tunawajenga ili waimarike. Yaani anachokifanya President Engineer Hersi, GSM, anakwenda kuwafundisha ni kiasi gani wanatakiwa kuwekeza kwenye mpira. Umeelewa? Wanatakiwa kuwekeza kwenye mpira, ni jinsi gani wanatakiwa wapambane ili wawapatie furaha mashabiki na wanachama wao. Sisi tunashukuru. Tunapata furaha kutoka kwa viongozi wetu, namna ambavyo wametusajilia wachezaji bora, wamepambana ndani ya misimu mitano, ndani ya mara tano mfululizo, mara tano mfululizo unachukua vikombe. Kuna wachezaji waliokuwa wanaingia, kuna wengine walikuwa wanatoka. Yote hiyo ni kutokana na ubora wa tajiri, lakini pia na rais. Anatuletea wachezaji wazuri, wengine kama usajili unakuwa bahati mbaya, sio mbaya, lakini kuna wengi wengi wanakuwa wazuri mpaka sasa hivi tumeweza kudominate mara tano mfululizo. Ni kazi kubwa sana president ameifanya. Kwa hiyo na wao viongozi wao sasa ni sehemu ya kujifunza sasa kwa Engineer Hersi nini anafanya, kujifunza sasa kwa GSM nini anafanya, kuhakikisha wanachama wa kina Kizinga sisi na mashabiki tuna enjoy, tunapata furaha. Mimi nikwambie, nawaonea sana huruma mashabiki wa Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua kukosa kikombe mara tano mfululizo lazima uumie, lazima uumie. Ni watu ambao tunakaa nao mtaani, unaona mtu anavyosikitika, anavyonungunika. Lakini ninachowaambia mimi, wasife moyo, waendelee kuwasukuma viongozi wao, wapushi, waendelee kuwasajili wachezaji. Mfano, nimesikia malalamiko wakilalamika kwamba marefari wamewafanya wao wakose ubingwa. Kitu ambacho nimeona ni malalamiko ambayo hayana maana kwa kiongozi kama yule. Ukiangalia dirisha dogo wamefanya usajili mzuri sana, kiasi kwamba kama wangeufanya toka mwanzo kabisa wangekuwa kwenye nafasi sasa tungekuwa tunazungumza mambo mengine, lakini maboresho wameyafanya dirisha dogo, na sidhani kama kuna shabiki yoyote wa mnyama atakayelalamika kwa sababu si ameona timu inafanya vizuri. Sasa wewe unakwenda kuwaongopea watu kwamba marefa wamefanya hivi. Tukiangalia ni nani ambaye mnufaika na marefa ni nani? Ukija kupiga hesabu unakuta wao ndio wamenufaika,
Wao tena.
mnyama ndio kanufaika.
Lakini wanalalamika marefari.
Wao wanalalamika na wakati wao ndio wanufaika. Twende tukafanye hesabu fupi tu. Simba ananufaika na refari dhidi ya Mashujaa pale Mbweni. Refari anafungiwa. Yaani nitatoa tathmini hizi kutokana na bodi ya ligi hukumu zao. Amehukumiwa refari aliyowapendelea Simba pale Mbweni dhidi ya Mashujaa. Lakini amekuja kuhukumiwa refari aliyowapendelea Simba dhidi ya Singida Black Star pale kwenye uwanja wao wa Airtel. Lakini kuna refari alihukumiwa kwa kuinyima haki Young Africans pale Zanzibar. Prince Dube ndani ya dakika 61 alikuwa anakwenda kufunga. Refari akafanya maamuzi yake akaondolewa na kamati ya saa 72. Wamekuwa marefari watatu, si ndio?
Lakini pia hata na wenyewe pia walinyimwa goli ambalo TFF walithibitisha ni la halali.
Ndio nataka kuja kwenye hesabu sasa. Tumekuja kuona marefari kwa hesabu zangu za kawaida, marefari watatu wamenufaika nao. Sasa twende tukaangalie wale marefari walioinyonga Simba. Refari namba 1 ni yule aliyehukumiwa katika mchezo wa dabi kuwanyima goli lao la Selemani Mwalimu, si ndio? Refari mwingine ni nani? Ni nani hapa juzi hapa dhidi ya Pamba Jiji? Yule wanamuita nani, nimemsahau kidogo. Yule alihukumiwa kwa sababu ya kutokutafsiri sheria. Refari wa pili. Tumtafute refari wa tatu ni nani? Ambaye amewanyonga Simba yani. Umeelewa? Hajawapa faida. Mimi na kumbukumbu zangu ni wawili. Kama wapo wengine watatukumbusha kwenye comment pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hawakupaswa wao kulalamika. Unachotakiwa wewe ni kujilaumu kwa nini Young Africans umemfunga goli mbili alafu kwenye ardhi ya nyumbani kwako anakuja anasawazisha goli zote. Kwa hiyo lawama wanatakiwa waanze kujilaumu wao.
Ilikuwaje Young Africans wewe unaongoza goli mbili anakuja anachomoa goli zote na anakutafuta msako wa hali ya juu. Kwa hivyo vitu sio vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo. Wao wanachotakiwa kukifanya ni kufanya maboresho ya timu yao ili baadaye tuje tupate ushindani at least Young Africans, kwa sababu tuna kampeni yetu ya mwakani tena, ili mwakani tuchukue walau hata kwa kulingana pointi, tuwazidi hata magoli au tuwazidi hata alama moja, itapendeza sana.
Bwana, kesho Simba wana fainali dhidi ya Azam FC na nyinyi pia mnafanya paredi. Huoni kama mnataka tu kuwavurugia siku Simba?
Hili paredi itakalokwenda kufanyika siku ya kesho, nikuhakikishie kama wewe shabiki wa mnyama hauna moyo wa subira, kaa mbali, kwa sababu moja, paredi tutakalolifanya sisi kesho na Jumapili Azam watakwenda kufanya paredi na tutaungana nao katika paredi la kusherehekea ubingwa wao wa shirikisho.
Unamaanisha Simba achukue hili kombe?
Hawezi kulichukua. Unachukua kwa nani hapa? Kuna Kitambala bora. Eh? Nani kama wa kumzuia Kitambala pale? Nani wa kumzuia Feisal Salum? Eh? Na taarifa nikwambie tu, tayari Fei kashapata zawadi yake ya perfume kutoka kwa Shabalala. Kesho ataingia uwanjani namna hii ananukia. Basi wale mashabiki watakao kuwepo pale wa Azam watakuwa na fly fly namna hii. Azam anachukua kombe, na hii yote ni kwa sababu wao waende wakapate darasa, wakapate elimu kwamba mnatakiwa kuingia sokoni mtafute wachezaji.
Lakini wamesema kwamba yani hata muungane timu zote 15 za ligi hamtafanikisha Simba kufungwa kesho.
Si ndio wao wanaolalamika kuhusu referee? Wao si ndio wao wanalalamika kuhusu mechi kupelekwa Gombani? Si ndio wao? Kwa hiyo twende tukashuhudie kesho. Mimi nakwambia kama watamfunga Azam siku ya kesho, basi wajue wametufunga na sisi wakina Kizinga, wametufunga na sisi Yanga.
Unataka kusema kwamba ile kauli ya Ally Kamwe mnakwenda kushirikiana na Azam FC sako kwa bako inakwenda kutimia kesho na mmefanya hivi?
Kesho, na tutakuwa na dua usiku wa kuamkia kesho kwa ajili ya kuwaombea Azam FC. Kwa hiyo wajue kabisa sisi tunashirikiana na Azam kimwili, kiakili, miguu, vyote tutakuwa nao wakati tunafanya paredi. Ikishafika muda wa mechi tutastopu kidogo kwa ajili ya kuangalia Azam wanachukua ubingwa. Hey.
Kutokea la kutokea.
Likitokea la kutokea punde si punde tutajua huko huko. Ndio wajue likitokea la kutokea wametufunga na sisi. Hey, wajua,
Kama ni fedhea nitapata na nyinyi.
lakini wasije wakajidanganya kwamba wanaweza wakafanya paredi. Paredi huwa ni moja tu la ubingwa wa nchi. Huwezi kufanya paredi kwa kombe la shirikisho, uliona wapi?
Kombe kubwa hili bwana.
Hakunaga paredi.
Simba ana tiketi ya shirikisho Afrika.
Nisikilize nikwambie, hili kombe ambalo fainali yake ni kesho ni kombe gani?
La shirikisho.
Maana yake ni kombe la kushirikiana watu, si ndio?
Timu zote za Tanzania.
Zimeshirikiana takriban 300 huko timu za kushirikiana.
Kwa hiyo sababu ndio bingwa.
Kombe la Muungano ni kombe la watu walioungana, si ndio? Kombe la NBC ni kombe la nini?
Timu zinazoshiriki ligi kuu.
Kombe la NBC ni moja tu. Kombe la ligi ambalo medali yake ni moja tu.
Na ndio timu zinazoshiriki ligi.
Anavaa Mohamed Hussein, anavaa Okello, anavaa Ally Kamwe. Ndio kombe la NBC. Halina kwamba sijui mshindi wa pili utapewa medali, nani akupe? Kwa hiyo ni kombe moja tu linalostahili kwenda kufanywa paredi. Kombe la kushirikiana halina paredi.
Sawa, sawa Kapteni Kizinga, tumalizie.
Hey.
Umevaa sheti ya Okello, Okello Deo, nikumbusha juzi katika mchezo wenu ambao mlikuwa mnachukua ubingwa wa ligi. Bwana huyo ndo anafaa kuwa MVP na mnadhani anastahili kweli kweli kama ambavyo nyinyi mnazungumza.
Mimi nitakuwa tofauti. Allan Okello mchango wake ni mkubwa sana na tumefurahi kwa sababu moja kati ya usajili ambao umelipa ni huu ambao president amefanya usajili mkubwa sana. Lakini kwangu mimi MVP, na nitawaomba bodi ya ligi, hii tuzo ni ya kwetu, wampatie Djigui Diarra Screen Protector.
Kwa nini?
Kwa sababu maana yake ni nini? Ile tuzo ina maana ni mchezaji aliyefanya vizuri sana, si ndio? Diarra ndo mchezaji pekee ambaye ametuokoa Young Africans mpaka kuja kuchukua ubingwa huu.
Clean sheet za kutosha.
Diarra ameokoa alama 9 za Young Africans. Let's say kama zile alama ungekuwa umezitoa na tumezipoteza, kama sio mchango wa Diarra, saizi sisi tusingekuwa mabingwa, tungekuwa walau hata nafasi ya 3. Lakini Diarra amefanya saves ambao wengi tulikuwa tunajua ni bao dhidi ya Mbeya City, akatuokoa tena saves ambayo unaweza ukasema ni saves bora kabisa kuwahi kutokea duniani, anatuokoa. Diarra anakuja kufanya saves dhidi ya TRA, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, dakika za mwisho anafanya saves, anatuokoa. Diarra anakwenda kutuokoa dhidi ya Innocent Yaula kama sikusahau pale, yani V1 yeye na mchezaji wa Simba anakwenda kutoa. Ni alama ngapi hizo ameokoa? Alama 9 dhidi ya Mbeya City, dhidi ya TRA, dhidi ya Simba ametuokoa alama 9.
Kwa hiyo Anafaa kuwa MVP.
Anafaa kuwa MVP, lakini ndo mchezaji pekee ambaye unaweza ukaona amefanya saves nyingi sana. Umeelewa? Tena zile za hatari. Unaweza ukaona dhidi ya Azam pale New Amani, Fei anapeleka ndosi moja hatari. Umeelewa bwana? Yaani nyingi sana Diarra ameokoa. Kwa hiyo kama tunataka kuitendea haki ligi yetu ya NBC, Diarra anapaswa kuwa MVP wa ligi yetu. Wakati mwingine tuangalie na huku. Tusikae tu kuangalia mfungaji, tusikae kuangalia. Kuna nchi fulani ashakuwahi kuwa MVP beki. Na nakumbuka hata hapa kwetu ashawahi kuwa, kama sikusahau, kwa mchezaji wa Yanga Juma Abduli, kama yes, Juma Abduli ashawahi kuwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tuangalie na golini, tuangalie mchango wa Diarra. Usiangalie kwamba kwa sababu kuna wakati mchezaji alipitia changamoto ya kuwa na utovu wa nidhamu. Hilo usiliangalie, kwa sababu mchezaji anapopitia tatizo hilo, angalia nani chanzo. Tunakumbuka kwenye hiyo mechi kuna mwamuzi alifungiwa. Labda yeye ndio ilikuwa tatizo. Umeelewa, kusababisha mchezaji kuja kupaniki. Hayo yanatokea. Kwa kwangu mimi tuzo ya MVP ni tuzo ya mchezaji wetu Djigui Diarra. Kama wasipompa, tutaangalia namna ya kuenda kulalamika kwenye vyombo vya juu zaidi. Naam.
Kapteni Kizinga, mimi nikushukuru, nikutakie siku njema na Mungu akipenda kesho pia ni siku.
Kesho inshallah kwa uwezo wa Mungu tukutane katika maeneo ya TFF pale kwa ajili ya kulianza paredi letu. Tutafika pale Msimbazi kama kawaida, safi. Watu pokee tu. Mimi niwaambie, mara nyingi bingwa kama umeshatangazwa kuwa bingwa, mechi ya mwisho kwa unacheza lazima wakupe heshima yako, watu wakae namna hii mstari, si ndio? Wachezaji wakuguse hapa, guse huku, heshima ya bingwa, kupigiwa makofi. Sasa kwa sababu sisi tumeupata ubingwa mwishoni, kwa hiyo tunaomba mashabiki wa Simba wote popote walipo hapa waende pale Kariakoo kesho, wapange mstari namna hii, waweze kutupigia makofi wana Young Africans mabingwa. Sisi tunapita katikati na Shabalala wetu.
Piga makofi.
Watupigie, wampigie makofi Shabalala namna hii. Mimi naamini wanampenda sana. Kwa hiyo tukutane kesho ndugu zangu.
Asante sana.
Asante sana.